Baada ya kuhairishwa kwa shughuli za bunge katika mkutano wa 4 kikao cha 9, mbunge wa jimbo la Gando huko Kaskazini Pemba Salim Musa Omar ameendeleza utekelezaji wa ahadi alizotoa wakati wa kampeni mwaka 2020. Miongoni mwa ahadi hizo ni upatikanaji wa huduma bora za afya, huduma mbalimbali za kijamii kwa wananchi na ujenzi wa barabara ya Raha Chozi, Gando Chaoni, Kizimbani Uzunguni na kadhalika. Ni ziara ya siku kadhaa kutembelea vijiji vinavyopatikana katika jimbo hilo, kukutana na wananchi sambamba na kutembelea na kutekeleza kwa vitendo miradi mbalimbali ya maendeleo.
Tumeshaingia katika madaraka, wajibu wetu sasa ni kuweza kutekeleza zile ahadi pamoja na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ujio wangu huu leo niliahidi kwamba wakati tutakapomaliza pirika za kibunge niweze kupita vijijini sasa kuweza kushukuru na kuwashukuru wananchi na kuweza kuwasikiliza nasema nini. Na programu hii inaitwa Sema na Mbunge, ili niweze kuwasikia yako ambao wananchi wanakuambia, ili uweze kuyatatua wewe mwenyewe kama mbunge pamoja na mwakilishi na madiwani, lakini yako yale ambayo wanakutuma wewe kama mbunge uweze kuyasogeza na kuyafuatilia huko serikalini. Ndio maana leo niko hapa, tumepita Chaoni, tumepita katika kijiji cha Chozi na tutaanza kuvitembelea vijiji hivyo kwa kadri uwezo utakavyo, nafasi itakapoturuhusu. Na nafasi yenyewe ni kwamba tuna plan, tunakwenda hapa kwa ajili gani? Kama leo Uzunguni nimekuja na zawadi ya mipira ya maji, lakini pia na kuwapa habari njema juu ya dhamira ya serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, serikali SMZ ambayo imedhamiria kujenga barabara yao hii kutoka Kizimbani mpaka huku Uzunguni, kitu ambacho ni kilio chao cha takriban miaka 50-60 huko nyuma, na hawaamini kama labda inaweza likatekelezeka. Wajibu wangu kama mbunge ni kuhakikisha kwamba naisimamia serikali na kufanya follow up kwamba hili jambo la barabara ya Uzunguni itengenezwe haraka iwezekanavyo. Na mazungumzo yangu pamoja na uongozi wa Wizara ya Miundombinu baada ya kuliomba hili mbele ya Mheshimiwa Rais katika ziara yake iliyofanyika hivi juzi tu pale Raha, basi tunaendelea kubadilishana mawazo na kuweza kuangalia the way forward vizuri na uongozi wa Wizara ya Miundombinu.
Aidha, wananchi waliojitokeza katika ziara hiyo wamemshukuru mbunge huyo kwa kutekeleza ahadi zake miezi michache tu tangu amchague na kuingia madarakani, na kuomba utatuzi wa baadhi ya kero ambazo zinawakabili, huku viongozi nao wakitolea ufafanuzi hoja zilizoibuliwa.
Kwa kulirahisisha hili swali liloulizwa kwamba je, hata tukipiga simu saa 8 usiku tukiitaka gari hata kujaambiwa mimi ninalala sasa hivi na mke wangu? Bahati njema iliyoje hii gari inayohudumia watu wa jimbo la Gando, jimbo ambalo limeanzia Mgogoni, limeenda hadi Finya Selemu, limeenda Kwale Mpona, limeenda Gando, Chaoni, Chokaani na Kenya. Twatumia gari hii moja kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. Watu wa maeneo mengine wakiwemo kwa mheshimiwa mbunge na mzee wangu Zani pale wa Gando walilalamika sana kwamba hii gari kwa nini ikae Wete mjini Kizimbani. Tulifanya hivyo maksudi ili kuepesisha na kuleta urahisi kwamba hapa ndio katikati ya jimbo letu. Sasa bahati njema niliyoisema ni kwamba ile gari inalala hapa hapa Kizimbani. Mbunge nilikuwa sijawahi kukuambia, tulikuwa tunailaza baraza la wawakilishi pale. Dereva wa ile gari ni Atif Ahmad Ilyas, anakaa hapa nyuma hapa. Ili kurahisisha ikitokezea emergency usiku kutoka hapa mpaka kuna baraza la wawakilishi ni mbali. Hii gari tunailaza hapa kiwanda cha mbao.
Kama vijana tuko 1000, tutawezaje kuunda timu ya watu 1000? Kwa ajili timu inatakiwa iwe na watu 30. Tukasema sasa kila shehia tuunde timu mbili za mpira. Timu hizo wale watu wa shehia husika watafute wachezaji walio bora katika watu wanaokaa ndani ya shehia. Kwa hiyo inawezekana kwenye Warriors labda pengine hawakuweko waliokuwa wabora zaidi, lakini walitakiwa kama wao washiriki sasa kuipalilia ile timu ambayo ipo pale, na baadaye kile kitakachopatikana kiwe kinaisaidia vijana wote waliomo ndani ya shehia. Inawezekana tulikosea, kwa hiyo tuombe radhi kwa hapo. Inawezekana tulikosea katika maandalizi, maana ilituia ugumu sana, na tukwambieni kwamba sisi tulifikia mahali tukawa tunaumizwa na hilo jambo. Sasa mpango unaokuja mara ya pili tutabadilisha utaratibu, tuone. Tutamshauri mwenzetu basi tuanze chini ili timu zote zishiriki.
Halafu baadaye tuje tupate timu mbili bora ziwe ndio washindi. Jengine miongoni mwa maneno yangu niliyozungumza ni hii barabara kutoka pale Fidifosi, maana hapa haijatolewa maelezo vizuri. Haidhuru, tutaitekeleza kwa awamu, pengine tutachukua awamu ya kwanza, tutaenda na awamu ya pili. Na hii yeye mwenyewe anaweza kuwa hajui katika ule mchongo ambao sisi kama kamati tulikuwa tukijadili katika kipindi hicho, na inawezekana haelewi. Mheshimiwa mbunge, ile barabara kutoka pale Fidifosi ndio hii barabara hii hapa pale tunaoizungumza kwamba tunaingiza katika utaratibu kwamba ile barabara ya Fidifosi ewa ndio hii hapa. Kwa hiyo ule mchongo tulipokuwa sisi tukiuchonga, wakati mwingine tulikuwa tunamzungusha ili itekelezeke, lakini ni kwamba tulikusudia kuitaja barabara kuanzia pale barabarani ipite hii ikavuka kwenye daraja hapo ikatokee kule Fidifosi, na hilo ndio lengo. Na kwa vile imeshaingia katika mpango, mara hii tutachukua hapo mpaka hapo chini na kidogo pale kuendea hapo chini. Unapozungumza Mitondoni tumekutaja huko, lakini hatuwezi kuweka picha, hatuwezi kutaja yote, na ikiwa ni kilomita 4 inawezekana ikasogea mpaka mbele za, lakini hapo chini kuna daraja. Kwa hiyo katika lile daraja hatujalitaja.
Tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa mipango yote ambayo ametuarifu hii siku ya leo. Mheshimiwa mbunge ametuchangia maji, msikiti, barabara, yote ni mambo ambayo ilikuwa ni shida na tatizo la wanakijiji cha Chauni. Kwa vile tunampongeza sana, tuko naye pamoja na hatumwangushi inshallah.
Ni fursa pekee ambayo tumeipata ndani ya kipindi hichi cha miaka hii mitano, kwa sababu tumepita na wabunge wengi, lakini hili ambalo yeye anaendelea nalo basi kwa jimbo letu kwa kweli ni mapya. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba ampe nguvu na uwezo ili afanye makubwa zaidi.
Hivi twasema mbunge, tunapenda uendelee na sera zako ulizozitaja au ulizozungumza, bali tunakwambia hivi, wewe ni mtendaji na unatenda kwa moyo, bali tunakuomba uwaambie na watekelezaji wako au watendaji wako wafuate nyayo zako, wasitie itikadi wala wasitie siasa. Sisi tunachokitaka wananchi ni maendeleo.
Sasa asilimia naweza nikasema 50 ya shule za Gando hazina walimu wa mathematics, ikiwemo ile shule ya Idris Abdul Wakil. Yaani Mheshimiwa Mbunge, twakuomba ili kwa kuliingilia Wizara ya Elimu haiwezekani, ngumu sana. Ngumu sana. Hapo na kwa, yani sina cha kusaidia na naona itabidi ufikiri tu namna utusaidie, lakini kiukweli hali ni tete.
Aidha, mbunge huyo ameahidi kuwawekea mfumo bora wa huduma za afya kwa kuwapatia bima ya afya walimu wa madrasa ili wasipate tabu. Pia amechangia na kuahidi kumalizia ujenzi wa madrasa kadhaa na kujenga upya msikiti ulio katika dhaifu hali.
Wazee wangu, kwenye masuala ya madrasa, tuko katika hatua za mwisho kutengeneza association ya walimu wote wa jimbo wa madrasa. Tunataka tusajili, tufungue akaunti, tuingizie hela, angalau mwalimu apate angalau kijiposho, angalau walimu wa madrasa wapewe angalau kadi za afya. Hata mwalimu wa madrasa akianguka ende bara pale atibiwe akiwa na kadi ya NHIF, bima ya afya.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.